وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tuliyoianza jana ambayo ni aya ya mwisho ya Suratu Saf, pindi Mwenyezi Mungu akiwahutubia waumini na kuwaambia, enyi mlioamini, kuweni watetezi wa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Isa mwana wa Maryam, ni nani mtetezi pamoja na mimi wa Mwenyezi Mungu? Wakasema Hawariyun, sisi ni watetezi wa Mwenyezi Mungu. Likaamini kundi miongoni mwao na likakufuru kundi miongoni mwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, tukalitilia nguvu kundi ambalo limeamini dhidi ya kundi ambalo limekufuru, wakawa wale wa kundi lililoamini ndio wanaodhihiri na wanaopata nguvu katika dawa yao. Bila shaka jana tuliyazungumza kuhusu mambo ya kuwa watu watetezi wa Mwenyezi Mungu, na tukapata waliojiunga na kujionyesha kuwa wao ni watetezi wa Mwenyezi Mungu kulingana na jana tulivyozungumza. Ansar, watu wa Madina, walidhihirisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataka kwa mitume wake na aliyataka kwa wajumbe wake. Tukaona namna watu wa Madina walivyokuwa wanataka kumnusuru Mwenyezi Mungu.
Wakaonyesha nusra yao mpaka tulipofika katika kifungu cha mazungumzo yetu ya jana, wakati watu hawa wa Madina walipokuwa wanamtafuta Mtume na walivyoshughulika kuhakikisha Uislamu umepata nguvu, mwisho kabisa wakaonyesha nusra yao kutaka kumnusuru Mtume ni kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Isitoshe kwamba hamutaenda naye tu hivi kama alivyosema Al-Abbas na kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wenyewe baada ya kupewa masharti na Al-Abbas, na wao walimwambia Mtume, hebu zungumza wewe, wewe wasemaje sasa? Haya tuliyoambiwa na Al-Abbas tumeyasikia, twataka kusikia sauti yako. Je, na wewe una masharti umeweka? Je, na wewe una vizingiti umeweka? Je, na wewe wataka kwenda huko ambapo sisi twakuita? Tukayaona aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanusuru kama wanavyonusuru nafsi zao na watoto wao na wake zao na mali yao. Kisha pia akawaambia muwe na nusra ya kuwa muko tayari kunivoti mimi, na mimi nachukua voti yenu ya kwamba munamwamini Mwenyezi Mungu na munamwamini Mwenyezi Mungu kunibai mimi kwa kutoa na kwa kunitetea na kuhakikisha kwamba mumesimama na mimi sawa sawa. Ndio mwisho watu wa Ansari wakamwambia ya kuwa sisi tuko na hawa Mayahudi na sasa lazima sisi tutaepukana na wao. Je, baada ya sisi kukuunga wewe, wewe ushakuja Madina, je, hapa yakitokea ya kuwa watu wako wa Maka sasa wamekukubali, je, utarudi zako Maka? Akawaambia hilo halipatikani. Mimi ni nyinyi na nyinyi ni mimi. Mimi nitabakia na nyinyi na mimi nitakufia Madina. Maneno kama haya walomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati hapa watakaoende naye Madina, walirudi maneno haya wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati Mtume ameikomboa Maka. Mtume alipofanya fathi Maka na ikawa watu ni wengi walioingia katika Uislamu, na matokeo mengineyo ya vita vya Hunain, Mtume pia kule akapata ngawira nyingi, na katika kugawa ngawira watu wa Maka akawapa nyingi nyingi, watu wa Madina wakapata chache chache, mpaka maneno yakawatoka watu wa Madina, mbona kafanya hivi? O, tayari ashapata watu wake. Huyu tumuonavyo hivi alivyokuja harudi tena, ashatuacha huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi awaite watu wa Madina, awaulize maneno wanayoyazungumza ni kweli ama ni maneno tu ambayo yazungumzwa na watu. Tena akaitwa Said ambaye ni mkubwa wa Ansar, akasema ni kweli haya tunayoyazungumza ni kila mtu na watu wake. Ya Rasulullah, leo umewapa watu wa Makka ngawira nyingi, sisi watu wa Madina umetupa kidogo.
Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika khutba yake hapo kuwazungumzia watu wa Madina na kuwakumbusha ahadi aliyowapa siku ile wamtaka yeye ahamie Madina. Katika aliyozungumza akawaambia, watu walinitoa Maka, nyinyi mukanipokea. Watu walinipiga vita, nyinyi mukanitetea. Watu walitaka kuniua, nyinyi mukaninusuru. Nawaambia hili nililofanya kuwa ati nimegawa mgao mwingi kuwapa watu wa Maka, nyinyi mukaona mumepewa kidogo. Hivi nyinyi hamuridhiki watu waondoke na ngawira wende nao majumbani mwao, na nyinyi muondoke na mtume mwenda naye Madina? Masahaba kwa usimulizi huu awaambia Mtume, na nyinyi pia mwaweza kuniambia kwamba ulitolewa na sisi ndio tulikutetea tukakupokea, ulitaka kuuawa sisi tukakulinda. Mwaweza kuniambia nyinyi watu wa Madina? Wakamwambia, la ya Rasulullah, almannu lillahi wa lirasulih. Usimulizi na anayepaswa kusimulia ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sisi hatuwezi kumsimulia mtume. Lakini kilichokuwa kimewabana zaidi ni kule kwamba wahofia mtume hatarudi tena Madina. Waona kile kitendo alichokitenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, harudi tena Madina, ashapata watu wake. Wakamwambia, kinachotusimamia ni kwamba twaona kuwa wewe ushaingia Maka na umeifanyia fathi, amani iko, utabakia Maka. Hili ndilo lilotukaa katika vifua vyetu, na hii ndiyo shida kubwa tulionayo ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo akazungumza maneno yanayofanana na yale ya siku ile walipokusanyika hawa watu wa Madina na Mtume katika usiku giza, wamejifita ili watu wasijue kwamba wao wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, al mahya mahyakum wal mamatu mamatukum, nawaambia nyinyi mukae mukijua kuhuika kwangu mimi nikiwa hai ni kuhuika nikiwa hai na nyinyi Madina, nabakia na nyinyi Madina. Wal mamatu, na kifo, mamatukum, nitakufa na nyinyi. Kwa hivyo mimi nitaendelea kuishi Madina, na mimi basi mukae mkujua mpaka kifo changu ni Madina. Masahaba wakashusha pumzi huku wakilia kwa furaha ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatowaepuka wala hatowahama wala hatowaacha. Sasa aya hii baada ya kuzungumzia sisi kifungu cha mwisho cha yale masharti waliokuwa wamewekeana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina, aya inawaambia kuweni watetezi wa Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa mwana wa Maryam alayhi salam kuwaambia hawariyin. Hawariyina ni nani? Hawariyin hum ansaru Isa Ni wale waliokuwa watetezi wa Isa alayhi salam, ambapo twaona sera za maswahaba walipokuwa watetezi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka mmoja katika Makureshi alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huu wa sulhu Hudaybiyah, amekuja ili kutaka ule ushauri na watu wasiingie Maka warudi mwaka ule kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakuta yeye kila akitaka kuzungumza na Mtume, maswahaba wamemringiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asipatikane na lolote la shari wakiwa wao wako hai. Hii ndiyo maana ya kuwa kanu ansar Allah, walikuwa ni watetezi wa Mwenyezi Mungu kweli kikweli kweli, mpaka yule bwana aliporudi kwa Makureshi Maka akasema maneno yake kuwaeleza watu wa Maka, asema mimi nimewahi kuwaona wafalme kina Kisra na Kaisara namna walivyokuwa wanatukuzwa na kuheshimiwa, walakin sijawahi kuona watu wanavyompenda kiongozi wao na wanavyomlinda kiongozi wao na wanavyomheshimu kiongozi wao kama mfano wanavyomuheshimu masahaba kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema sijawahi kuonapo mtu kuheshimiwa katika viongozi kama mfano anavyoheshimiwa Muhammad na hawa masahaba wake. Kwa nini? Asema nilipokwenda karibu nazungumza na yeye masala haya ili wao wasiingie Maka, kuwa hawawezi kufanya umra wakati ule, nikakuta kule mimi kuzungumza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekewa gadi, amewekewa ulinzi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakatiza kidogo inshallah. Walikuwa hawa masahaba wanamtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumlinda na kumheshimu mpaka wenyewe wasokuwa Waislamu wakawa wanashangaa namna anavyotukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu bwana alijaribu angalau awe karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa hana nafasi namna masahaba wake walipokuwa wamemringiza. Kwa hivyo neno hili Mwenyezi Mungu kuambia, kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin nahnu ansarullah, man ansari ila Allah, man ansari ila Allah, ni kwamba ataka kujua ni nani watakaosimama na yeye kuwa mtetezi wa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno waambiwa waumini wawe kama walivyokuwa watu wa Isa walipoulizwa nani atakuwa mtetezi wa Mwenyezi Mungu pamoja na Nabii Allah Isa. Ndio tukasema ya kuwa hawa walikuwa tayari wameonyesha ile picha ya kuwa wao ni watetezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa neno hili alhawariyun, hawariyun ni watetezi, yani ni khasatu rusul, watu ambao ni mahsusi wamejilazimisha na mitume wa Mwenyezi Mungu.
Kama kwamba wamechaguliwa wawe saa zote na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Nabii Allah Isa walikuweko, na kwa Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuweko. Wanasema wanavyuoni, kanu kassarin. Tukisema kassarin kwa lugha ya wepesi, tunaweza kusema kwamba ni watu walokuwa kana kwamba wana vimo vya sawa sawa wote. Hili ni neno la kwanza. Kitu cha pili, kanu kassarin, walikuwa wao wamejitenga na shughuli zote isipokuwa kwamba wao washughulike na kuwa na Nabii Allah Isa alayhi salam. Waqila, na kumesemwa, kanu sayadin, hao hawariyun walikuwa ni wawindaji. Kwa nini wameitwa wawindaji? Waqala baadhu ulama innama summu hawariyin liannahum kanu yutahhiruna nufusa nnasi, kwa sababu wao walikuwa wakizitahirisha nafsi za watu. Kuzitahirisha nafsi za watu, kuzitahirisha vipi? Wao walikuwa shughuli zao ni kuhakikisha wamewaelekeza watu katika njia ya sawa, kama ambavyo amesifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yuzakihim, anawatakasa wao. Kuwatakasa ni kwamba anawatoa katika uchafu wa ushirikina kuwapeleka katika usafi wa tauhid. Sasa hawa walikuwa wanasafisha nafsi za hawa watu kwa kuwaongoza na kuwaelekeza na kuwaingiza katika ibada ya kumwabudu Mola mmoja. Nasema biifadatihim ad-din, kwa kuwafaidisha wao na dini, lianna bidini, kwa dini, wal ilmi, na kuwapa watu elimu, mpaka ikawa wao ndiyo picha kwa watu wengine wawaonapo. Lugha iliyotumika sayadin, tukirudi tena kwa maana nyingine, bimaana kanu yasiduna nnasa, walikuwa wakiwawinda watu, huwawinda watu ili wawafanyie da'wa. Wanatafuta watu kila upande wawalinganie, ndiyo wakafikia kiwango wakaitwa hawariyin. Na hii inatakikana walimwengu katika ulimwengu wafanye kila mbinu za da'wa, wawawinde watu, waziwinde nyoyo za watu, waziwinde akili za watu, ili wazitie katika akili, katika laini ya sawa. Ni vibaya sana ukawa wewe unao ujuzi, lakini ujuzi ule ukawa huwindi nyoyo za watu, huwindi akili za watu kutaka kuwaongoza katika njia ya sawa. Undhuru ila nabii sallallahu alayhi wasallam haithu kana yasidu nnasa, namna alivyokuwa mwenyewe Mtume akiwinda watu. Tumeona wakati wa mausimul hajj alipokuwa akiwatafuta watu kila upande, na jana tumeeleza mpaka wakawa wanasikia wivu na kuwa wakali mushirikina, wakawa wanamtangazia mabaya, na huku Abu Lahabi yuwampura mawe akiwaambia watu, huyu ni mwendawazimu, ni kijana wetu, lakini ampatikana na wazimu, msimsikilize. Ni mtume mwenyewe aliyekuwa akiwinda watu. Je, yeye peke yake alifanya hivi ama maswahaba wake walikuwa hivi hivi? Maswahaba wake nao walikuwa hivi. Kwani hatujui katika tarehe sisi namna Abu Bakari alivyowinda watu mpaka akawasilimisha, Ni wangapi ambao walisilimu kwa ajili ya Abu Bakar radhiallahu anhu? Alipopata yeye uongofu akawa sasa anawawinda marafiki zake wote, na akawapata na akawatia katika uongofu wa Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa huku hawa watu kuitwa hawariyin, ikashiriwa katika mahali pengine ambapo si rahisi wewe kuona kwamba aya hizi zinalingana na hizi, kwamba KUENI WATETEZI WA MWENYEZI MUNGU, kisha unakuja kuipata aya ya Mwenyezi Mungu asema innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yudahhirakum tathhira, hakika si nyingine Mwenyezi Mungu ataka kuondoa kwenu nyinyi uchafu na awatahirishe. Je, uchafu utaondoshwa vipi kwa waja ambao wamechafuka kiakida, ambao wamechafuka kitabia, ambao wamechafuka kimaisha, kimienendo? Watatahirika vipi? Hawawezi kutahirika hivi hivi mpaka kupatikane wenye kuwatahirisha, na wao ni wale waliochukua mafunzo kwa mitume wao. Kwa hivyo kwa Nabii Allah Isa kukaweko hawariyin, na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaweko ansar, vile vile kukaweko hawariyuna, japokuwa hawakuitwa, lakini jina la ansar wameambiwa wawe wenyewe, kunu ansar Allah, kukapatikana walosimama wakawa ansarullah, mfano wa kina Abu Bakr, mfano wa kina Umar, mfano wa kina Uthman na wengineo. Kila ummonaye utamuona kama nasiran lillahi subhanahu wa ta'ala, alisimama akimnusuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sikumnusuru Mwenyezi Mungu, ni lipi walilolifanya? Watu waambiwe watoe mali, mtu anakuja na mali yake yote asema haya na yatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikiwa huku sikumnusuru Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Utasema ni sawa? La, wameambiwa liajli llah fajau biha lillah, waliambiwa watoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakaja nayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakati ni jeishul usra, jeshi zito, wakati wa njaa, ukame umejaa, watu ambiwa waliandae jeshi. Mara Abu Bakari aje na mali yake yote, mara Umar anakuja na nusu ya mali, mara Uthmani analeta ngamia walobeba mizigo na kila kitu, asema hawa wote na watoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku ndio kuwa ansarullah, huku ndiko kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingelikwendaje jeshi kupigana ikiwa wana njaa? Lingelikwendaje jeshi kupigana ikiwa hawana silaha? Lingelikwendaje jeshi kupigana ikiwa hawana chakula? Lingelikwendaje jeshi kupigana ikiwa hawana vipandwa? Walielewa maana ya kuambiwa kunu ansarallah, KUENI WATETEZI WA MWENYEZI MUNGU Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watetezi hawa ndio walokuwa wanazisafisha nyoyo za watu kwa kusudio la Mwenyezi Mungu kuwatumia wao wasafike wengine. Wayutahhirakum tathhira. Wa innama kanu sayyadina lisiyadihim nufusa nnas. Wanarudi kusema haya maneno niliyotaja mbele, waliitwa na walikuwa wawindaji kwa sababu walikuwa wanawinda nafsi za watu, minal khair, kwa kuzitendea khairi, wa qaudihim ila alhaqi, na kuziongoza hizo nafsi za watu katika haki. Walhawariyun khawasu rasul, na hawa hawariyun ni Ambao ni mahsusi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad na mitume waliotangulia. Je, kuna aliyeitwa kwa jina hili katika ummati Muhammad? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuita sahaba wake kwa jina hili. Asema Mtume, Az-Zubair ibnu ammati Hawari. Huyu Zubair mwana wa Awam ni kijana wa shangazi yangu. Nani asiyemjua Safia? Nani asiyemjua Safia? Mwanamke ambaye lao tutataja kwamba kulikuweko na watetezi wa kumtetea Mwenyezi Mungu, watetezi wa kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, huwezi kosa katika taarikhi kutajiwa Safia. Safia ambaye alihudhuria katika baadhi ya vita akiwa amekaa na wanawake wenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vile akawa amemwambia Hassan bin Thabit, wewe kaa karibu na hawa wanawake, pasijetokea lolote, pengine kukatokea adui katika hawa Mayahudi kuwavamia wanawake na akawa hakuna wa kuwatetea. Kaa hapa karibu wewe Hassan bin Thabit. Na Hassan akasikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Mtume. Mara katika ile kambi ya wanawake kukawa kuna Myahudi enda hivi akirudi hivi, enda hivi akirudi hivi, karibu na ile kambi. Bi Safia akamwambia Hassan bin Thabit, tusimame ukenda ukamuulia mbali ule Myahudi pale, kwa sababu mimi sina imani naye, temu yoyote aweza kuleta madhara hapa, akaja akatudhuru sisi wanawake. Hassan bin Thabit akamwambia, kazi ya kuua mimi siwezi, kazi ya kuua siwezi. Na wako watu sampuli hiyo jamani, kuna watu mtu akiona damu tu anguka chini, anguka chini, hawezi vituko. Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia hivi Hassan bin Thabit, hawezi vituko, ati kushika silaha kumuua mtu, iliyo ilikuwa ni zito kwake. Lakini ni kama walivyosema waliosema, Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Akikunyima hili, Mungu hukupa lengine. Huyu huyu ambaye hawezi kuona vituko hivi, lakini neno lake, mashairi yake hushinda mtu kupigwa upanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa katika vita, kiwa vita havijaanza, kulikuwa kuna tabia ya wanajeshi wa Kiislamu na jeshi la zama hizo, kabla ya vita kulikuwa na hamasa. Zikiletwa hamasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwambia Hassan, haya toa mashairi sasa. Basi akizungumza yeye, akitoa yale mashairi, wale wanajeshi huona kama kwamba wametiwa ufunguo sasa, kulingana na maneno yake makali na hamasisho lake kali. Pamoja na hivyo, yeye mwenyewe hawezi kukabili. Sasa Safia alipomwambia huyo Hassan kuwa nenda ukamuulie mbali yule, Hassan akamwambia mimi hayo siwezi kukabili. Bi Safia kwa kuwa aona hakuna amani kwa Myahudi, akatukua kikuni cha kisawasawa, au kwa lugha nyingine gongo la kisawasawa. Ule Myahudi waenda huku na kule, mara akawa kuna mahali ameinama hivi, Angalia kitu chini. Bi Safia akamfuata kinyume nyume, akaja akampiga nalo gongo hapa, Myahudi akafa. Mwanamke shujaa ambaye ni katika Ansar waloelewa maana kunu ansar Allah, KUENI WATETEZI WA MWENYEZI MUNGU, ndiye aliyemlea Zubair bin al-Awwam, akamlea kishujaa mpaka inafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa Zubairi ni mwana wa shangazi yangu, ni hawari, yani ni mahususi kwangu mimi, mtetezi wangu. Kisha akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli nabiyin, kila mtume hawari, anaye mtetezi, wa hawariyi, na mtetezi wangu mimi Az-Zubair, ni Zubair, mwanamume aliyekuwa shujaa, mwanamume ambaye alisifika kwa wivu, ndiye huyu naye akenda akapata mwanamke shujaa, kenda akamuoa Asma bint Abi Bakr radhiallahu anhu. Kwa kumuoa Asma bint Abi Bakr, ndiye yule aliyekuwa anabeba chakula kumpelekea Mtume akiwa katika pango ya Hira, pango ya Thaur, na huku Makureshi wanamtafuta Mtume kumuua. Mwanamke amebeba tumbo la mimba, hakubakisha siku ili azae, mwezi tu mbakia ili azae. Akawa yuwatoka anakwenda kumpelekea Mtume chakula pamoja na Abubakar. Walipohama Mtume ashahama na Asma akenda Madina. Mimba ya kwanza ya kuzaliwa baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mimba hii ya Asma kumzaa Abdullah bin Zubair. Nani asiyejua ushujaa wa Abdullah bin Zubair? Mwana wa mtetezi wa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema kila mtume ana mtetezi, na mtetezi wangu mimi ni Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwam ambaye wakati watu walipohama kutoka Makka kwenda Habasha, watu wamedhikika. Kwa bahati walipofika Habash, ikawa kuna vita baina ya Najashi na kundi fulani ndani ya Habash, walioko mwisho mwisho wa taifa la Habash, na ikawa vita vile vipiganavyo hapana budi kuna kivuko. Zubair bin al-Awwam hamu yake ikawa ni kutaka kujua Najashi huyu ambaye ametupa sisi ulinzi na akatwambia man sabbakum gharima, yoyote atakayewatukana nyinyi, yoyote atakayesimama vibaya na nyinyi, basi atagharamika, yuko katika matatizo. Akawa sasa hahusiki kuingia katika vita, lakini akawa anamuunga mkono Najashi. Waislamu ni wageni hapo, wako ndani ya Ethiopia na vita vimetokea. Zubair bin al-Awwam akasema sina budi nihakikishe jeshi la huyu Najashi nilijue limepata ushindi ama limeshindwa. Utajuaje Zubairi limepata ushindi ama limeshindwa na vita vinapigana ng'ambo nyingine?
Utajuaje? Zubair kwa ushujaa wake akaamua achukue gogo avuke nalo mpaka afike katika kisiwa kuona matokeo ni yapi, huku maswahaba wengine wanasikitiko ya kuwa hatujui hawa wanajeshi wa Najashi wamepata ushindi ama wameshindwa huko. Zubairi akavuka na akayaona matokeo, kisha akawa ni mwenye kuwapa habari masahaba wenzake na kuwapa habari watu wa Habasha kwamba jeshi la Najashi limeshinda. Likulli nabii hawari, kila mtume ana mtetezi, na mtetezi wangu mimi ni nani? Zubair bin Awwam. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ili kumalizia maneno haya, Mwenyezi Mungu asema wa idh auhaitu ila alhawariyin, kumbuka nilipowapelekea wahi hawa hawariyin, an aminu bi, muniamini mimi. Qalu, wa birasuli, na mtume wangu. Qalu, wakasema amanna, tumeamini. Washhad bi annana muslimun, shuhudia kuwa sisi ni Waislamu. Hawa walikuwa ni wafuasi wa nani? Isa alayhi salam. Kwa hivyo ndio tukaambiwa tujifananishe nao, kumbe wao walikuwa ni Waislamu. Kunu ansar Allah, yani kunu kalmuslimina alladhina kanu yansuruna Allah maa Isa alayhi salam, kuweni watetezi wa Mwenyezi Mungu ambao mutakuwa mumefanana na Waislamu walokuwa watetezi wa Mwenyezi Mungu wakiwa na Isa alayhi salam. Haya ndiyo maneno ambayo yanafahamika. Kisha mahala pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falamma ahassa Isa minhumul kufr, Isa alayhi salam alipohisi watu wake, yani watu katika kaumu yake wanamkufuru na wana vitimbi wanamfanyia, akasema man ansari ila Allah, ni kina nani ambao watasimama na mimi kumnusuru Mwenyezi Mungu, yani watanitetea mimi ili dini ya Mwenyezi Mungu isimame, ili dawa isonge mbele. Qala alhawariyun, wakasema wale ambao ni wanafunzi wa Isa alayhi salam, waliokuwa na Isa alayhi salam, walomwamini wakiwa na yeye pamoja, nahnu ansarullah, sisi ni watetezi wa Mwenyezi Mungu, tutasimama na wewe. Amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washhad, na ushuhudie ewe Nabiyullahi Isa, bi anna muslimun, kuwa sisi ni Waislamu. Kwa hivyo maana ya maneno haya ya leo ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kuweni Waislamu wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu kama alivyowaambia Isa watu wake walokuwa Waislamu wakimnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini kundi miongoni mwao na wakakufuru kundi miongoni mwao. Walioamini kina nani? Tulieleza, ukifuatilia zile darsa utajua kwamba kuligawanyika katika wale watu. Kuna watu walosema katalna almasiha Isa ibn Maryam, tumemuua Masih Isa ibn Maryam. Wengine wakasema la, ayanna almasiha hina rufia, tuliainisha kuwa Isa ma kutila wa ma qatalnahu lakin Allah rafa'ahu, lakini Mwenyezi Mungu alimuinua akampandisha kumweka mbinguni mahali ambapo anapajua yeye wao. Kisha wale waliopanga njama za kumuua Isa, wakafananishiwa sura za Isa. Mmoja wao yule ambaye alikuwa ni master plan ndiye alobandikwa ile shaba kwa bwana, wakamshika wale, wakamsulubu, wakamuua. Ndio hii itikadi iliyoko mpaka leo kwamba Isa amesulubiwa, lakini Allah alqa shabah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitia nini? Kufanana kwa mmoja wao, wakamshika wakisema ndiye Isa, wakamsulubu na wakamuua. Hapa ndipo tutakapokomea leo tukifahamu maana ya kunu ansar Allah, weni watetezi wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna swali kwa tuliyozungumza, natoa